Mbali na kutoa msaada wa sheria kwa njia ya kufika kwenye ofisi zetu au kwenye kliniki za msaada wa sheria, pia tumekuwa tunatoa msaada wa sheria kwa njia ya simu, ambapo tulizindua huduma hii ya msaada wa sheria baada ya kugundua kwamba wakati mwingine wanawake hawawezi kufika kwenye ofisi zetu kwa sababu mbalimbali. Wengine wako mbali na ofisi zetu, wengine wako hawana nauli hata ya kufika kwenye ofisi zinazotoa msaada wa sheria. Japokuwa sasa hivi kwamba kuna watu wengine pia wanatoa msaada wa sheria, mashirika mbalimbali na wasaidizi wa kisheria wameenea sehemu kubwa, lakini bado kuna wanawake ambao hawana uwezo wa kutoa nauli kwenda kwenye hizo ofisi za kutoa msaada wa sheria. Kwa hiyo tulivyoanza huduma ya msaada wa sheria kwa njia ya simu, pia tumeweza kuwafikia wale ambao kwa sababu moja au nyingine wameshindwa kufika kwenye hivyo vituo. Na pia huduma hiyo imekuwa ni ya mafanikio kwa sababu mtu anaweza akapiga tu simu na akapata maelekezo ambayo yanamwezesha kutatua shida zake. Kuna kipindi ilitokea mama mmoja alikuwa ana nyumba yake iuzwe, lakini alipopiga simu tukampa maelekezo, aliweza kuzuia ule uuzaji wa ile nyumba mpaka shauri likaendelea mahakamani kwa utaratibu wa kawaida. Na pia tunatoa msaada wa sheria kwa njia ya kuhamahama au tunaita mobile legal aid, ambapo timu ya wanasheria inaenda katika maeneo ya jamii, kama ni kwenye kijiji, kama ni kwenye wilaya, na wanashirikiana na watu ambao wanaitwa wasaidizi wa kisheria, ambapo wanakaa pale kwa muda maalum wakitoa msaada wa sheria na baadaye wanaacha maelekezo kwa wasaidizi wa kisheria ili waendelee kuwasaidia wale watu ambao wamefika kwenye huduma za kisheria. Na pia wakati mwingine wale ambao wamepewa huduma za msaada wa sheria kwa kupitia njia ya kuhamahama wanaweza kuendelea kuwasiliana na WLAC kwa kupitia ile simu ambayo tumesema kwamba tunatoa msaada wa sheria kwa njia ya simu. Na pia tunapotumia njia ya redio pia tumekuwa tunatoa msaada wa sheria kwa sababu tumekuwa tunapokea watu wengi wanatoka mbali. Kwa hiki kipindi cha karibuni tumetoa matangazo ya redio kwenye masuala mbalimbali na tumekuwa tunapokea wateja wanaotoka mpaka Ifakara, wanatoka sehemu za mbali katika mkoa wa Morogoro, kwa sababu tu wamesikia ile tangazo na wanafuatilia kujua kwamba watawezaje kupata haki yao. Kwa hiyo pia njia ya kutoa elimu imesaidia watu kujua haki zao na wameweza kuzifuatilia. Mbali na kutoa elimu kwa njia ya umma kuhusiana na haki za wanawake na za watoto na haki za binadamu kwa ujumla, pia tumekuwa tunafanya uchechemuzi ili kuona kwamba tunakuwa na mabadiliko ya sheria na kuwa na sheria ambazo zina mtazamo wa kijinsia. Kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba badili fikra kufikia usawa wa jinsia kwa maendeleo endelevu, pia tumekuwa tunaona kwamba kwa hapa Tanzania bado tuna sheria ambazo zinabagua, na lengo mojawapo la WLAC ni kufanya ushawishi au uchechemuzi, kwa Kiingereza wanaitwa advocacy, ili kuweza kupata sheria ambazo zina mtazamo wa kijinsia na kuweza kufikia maendeleo endelevu, kwa sababu ni vigumu sana kufikia maendeleo endelevu kama watu wa jinsia moja watakuwa wameachwa nyuma. Na tumekuwa tunaona kwamba wanawake ni kundi ambalo limeachwa nyuma, na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu kwamba badili fikra kufikia maendeleo endelevu kwa kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa kukifikiria. Na pia ndio maana tumeamua kukutana hapa leo, hususan na wateja wa WLAC ambao wamekuwa wanafika kwa ajili ya kupata msaada wa sheria, kuona ni jinsi gani tunaweza tukaboresha huduma zetu, tunaweza tukaboresha hata fikra za jamii kwa ujumla, kuweza kufikia hilo lengo la kubadili fikra kwa ajili ya kufikia usawa wa kijinsia. Na wanawake kama wanawake wana nafasi kubwa sana katika kubadili hizo fikra, kwa sababu wanawake ni walezi tangu tunapokuwa wazazi. Tuna nafasi kubwa ya kutoa malezi kwa watoto wetu ambayo yatakuwa yanajaribu kubadili fikra ambazo zimekuwa kwenye jamii kwamba mwanamke ni mtu ambaye ni duni, mwanamke ni mtu ambaye hawezi akatoa mchango wowote katika masuala ya maendeleo. Kwa hiyo kama sisi wanawake tutachukua nafasi yetu, kwanza sisi wenyewe tukajitambua na tukatambua nguvu ambayo tunayo katika kuleta mabadiliko, tuna nafasi kubwa sana ya kufanya nini, ya kubadilika sisi wenyewe, kubadilisha jamii zetu kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa, na hatimaye kuweza kuwa na jamii ambayo inaona kwamba kama hakuna usawa wa jinsia hakuna maendeleo.